Kiti cheupe eh?
Sele, una shida gani? Nimekupatia hicho kiti uende ukakihifadhi nyumbani kwako mpaka nguvu zake zitakaporejea, lakini wewe unakimbia nacho mtaani, ili hali unajua kabisa kwamba hiko kiti kinatafutwa. Wewe unakimbia nacho mtaani kweli?
Mheshimiwa, nimeondoka na kiti kama ulivyoniambia, kikiwa kwenye umbile la ndoo, lakini cha kushangaza nimekutana kijana mmoja njiani kanisimamisha. Cha ajabu zaidi, yule kijana ana nguvu za ajabu, kabadilisha ile ndoo kuwa kiti. Yaani nakwambia lengo lake lilikuwa achukue hichi kiti aondoke nacho. Sema tu kwa sababu ya nguvu zangu nimepambana naye, mwisho wa siku nimekimbia. Nimeamua nirudishe hichi kiti mheshimiwa, nikurudishie wewe ili ukae nacho, kwa sababu nikiendelea kukaa nacho mimi anaweza akaja akanipora, halafu akanilaumu bure.
Ah, vizuri sana. Umefanya jitihada za kuipambania hicho kiti. Naomba unipatie. Sasa nataka urudi nyumbani. Mambo yatakapokuwa sawa, basi nitakuita.
Mama, unachotafute ukioni tu. Mimi na mambo mengi ya kufanya.
Mwanangu, nina uhakika kabisa nilimficha hapa, lakini nashangaa natafuta simuoni. Ngoja nirudie tena.
Unanichosha bwana. Mimi nimechoka. Acha uzembe na kujaja kuficha vitu mtoni. Hujaona sehemu zingine.
Wewe mbona unanikosea adabu? Hujui kama mimi ni mama yako? Nimekwambia nina uhakika kabisa huyo msukule nilimficha hapa, na ndio maana namtafuta. Kama unavyojua sisi wachawi sehemu yoyote ile tunaweza kuweka misukule, na sio kama nimesahau nilipomficha.
Afadhali hata umekuja hapa nyumbani kwangu. Kiukweli ndoa yangu inazidi kuingia kwenye hali mbaya sana. Tunavyoongea hivi, mke wangu amekuwa mbogo, hashikiki, hakamatiki. Yaani kila sekunde, dakika, lisaa likipita anazidi kubadilika. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie mheshimiwa. Yaani ndoa yangu naona inakoelekea inaenda kuzama. Halafu huyu mwanamke sipo tayari kumpoteza. Unajua mwanamke mimi nampenda sana. Nisaidie basi ndoa yangu ikae kwenye muhimili ule ambao nimeuzoea. Nisaidie mheshimiwa.
Sele, tuachane na mambo ya mke wako, ila nikuahidi nitakusaidia. Kilichonileta hapa ni kukuuliza kitu umekiweka sehemu salama.
Na mke wako hajakiona.
Mheshimiwa, unazungumzia kiti gani? Si nimetoka kwako kwa muda sio mrefu. Nimekurudishia kiti, nimekukabidhi, nimekueleza kila kitu ambacho kimetokea. Kile kiti kinawindwa. Nimekuja nimekukabidhi, mwenyewe umesema sawa ubaki nacho. Sasa unakuja kuniulizia kiti, kiti gani? Haunataka mambo yao makubwa kila mtu ajue kwamba mimi na wewe tunafahamiana, tunafanya pamoja kazi mheshimiwa.
Sele, unaongea unamaanisha au? Ina maana wewe umekuja nyumbani kwangu na umenikuta mimi ukanikabidhi hicho kiti. Kuna mchezo tunachezewa. Huyo uliomletea kiti na uliomkabidhi hicho kiti sio mimi. Kuna mtu anachezea mchezo.
Mheshimiwa, hebu kuwa serious. Wewe huyu nimekukabidhi.
Huyu mara yako ulikuwa unaongea naye yuko wapi? Eh? Nakuuliza yuko wapi? Hivi wewe mwanaume, mbona una tabia za ajabu sana? Wakati sipo umefanya umalaya. Nimerudi sasa hivi tena bado unaendelea na umalaya wako. Eh? Hujatosheka huko vichokoloni mpaka hapa nyumbani kwangu, si ndo manake? Eti eh? Yaani nachoka kwa tabia zako wewe mwanaume. Kwa hiyo ina maana alivyonisikia tu ameamua kukimbia na kuondoka eh? Subiri.
Sele, usijali. Hajanisikia wala kuniona. Mimi narudi nyumbani. Ukishamalizana na huyo mke wako, naomba uje nyumbani na kusubiri.
Wewe Sele. Kwa hiyo mimi naongea unanikalia kimya. Unamaanisha nini? Hivi wewe nikufanyie nini yani? Ili uelewe kwamba sipendi tabia zako. Sasa nakwambiaje, nikimuona huyo malaya wako nitakuonyesha show. Alafu naomba niandalie chakula chapu mara moja. Mshenzi mmoja wewe.
Cha usiku, naomba ukae hapa na mazungumzo na wewe. Mwanangu, yaani hapa tunavyoongea tupo hatarini. Yaani sielewi hata tufanye nini. Sielewi kabisa yani.
Mama, mbona sikuelewi? Mbona unaongea kimafumbo? Nitafsirie, yani sikuelewi, unaongea kwa kifupi.
Nilimkabidhi Sele kile kiti akakihifadhi nyumbani kwake. Lakini yaliyotokea, Kisauti amechukua umbo langu mimi, ameenda kumrubuni Sele, amekibeba kile kiti. Yaani hapa nilipo hata sielewi. Sielewi hata nafanya nini. Na kama unavyojua, ikipita siku ya leo hatujakigusa kile kiti wala kukikalia, tumekwisha. Mmoja wetu lazima afe. Wewe upo tayari kufa?
Mama, hivi Kisauti anataka nini kwetu? Mbona ndugu yake tushamrudisha? Hata hivyo, na wazo. Itabidi mmoja wetu abadilike katika umbo lolote lile la mnyama au la umbile lolote lile, ili tu aende akakikalie kile kiti.
Kumbe nimekuza vizuri sana mwanangu, na kwa siku ya leo umenifurahisha. Sijategemea kama utatoa wazo kama hilo. Sasa basi, wewe ndio unatakiwa ujibadilishe, uwe kwenye umbo lolote lile, ili mradi uende kwa Kisauti ukakikalie kile kiti, na hiyo ndio itakuwa pona pona yetu, la sivyo tutakufa.
Mama, we naijua hiyo. Itabidi uende wewe ulikula chumvi nyingi. We, mi siendi, siendi.
Mwanangu, wewe ndio unatakiwa uende, kwa sababu unaweza ukaenda kule ukakamatwa, nitakuja kukuokoa. Sasa mimi nikienda, mimi nimenasa kule, wewe utaweza kuja kunitetea mimi?
Mama, hapa nimepata wazo. Hapa tuishe shilingi. Ikidondokea kwako unaenda. Ikidondokea kwangu naenda.
Sawa.
Chagua.
Mwenge. Ehe, unaona? Imedondokea kwenye kichwa. Sasa wewe unatakiwa uende.
Mariam, nimepambana sana. Hatimaye kiti kipo mikononi mwetu tena. Na unaweza ukajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini naking'ang'ania hichi kiti? Kuna sababu. Sababu mojawapo ni kwamba hichi kiti kimemeza watu wengi sana na kimesababisha vitu vingi vya ajabu, ikiwemo na wewe mwenyewe kimekuzuru. Hivyo hakikisha unakilinda. Ukitizama, nimekiweka sehemu ambayo ulikuwa umelala mwili wako. Kwa hiyo usije ukakitoa. Nakwambia kabisa, usije ukakitoa. Kiache hapa hapa mpaka pale nitapokuambia kitoe. Mimi naingia ndani kulala. Kuna kazi nahitaji kuifanya. Siwezi kuifanya nikiwa nipo macho. Lazima nilale kwanza. Jambo lingine, ikitokea kitu chochote kile kinazunguka maeneo haya kusogelea hichi kiti, tafadhali njoo uniamshe. Tena fanya haraka. Sijui kama unanielewa. Lakini pia hakikisha itakapofika saa 7:07 unakuja kuniamsha. Hivyo usiondoke kwenda sehemu yoyote ile wala kusinzia. Sawa?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nikuahidi tu kuwa safari hii sitarudia tena makosa. Nitakuwa makini sana kukilinda hiki kiti. Nitakilinda kiti misili ya mlinzi wa rais anapomlinda rais ili asipate madhara. Kwa ondoa shaka kabisa kwa hilo. Nitakuwa makini sana. Sitorudia tena makosa. Na kingine nitazingatia sana muda. Itakapofika tu saa 7:07 nitakuja nikuite.
Cha usiku mwanangu. Najua wewe ni mwanajeshi jasiri, mkakamavu. Najua unaweza kwenda kupigana hii vita. Utatoka hapa, utaenda mpaka kwa Kisauti, ukakikalie kile kiti. Ukishafanya hivyo, basi sisi sote tutakuwa salama. Nakutakia kila la heri mwanangu, ukaifanya hiyo kazi, ukashinde na urudi salama. Kazi njema mwanangu.
Sawa mama, sitokuangusha. Na wewe kuwa makini.
Sawa mwanangu, unaweza ukaenda.